Niwe na la kusema moja, niwaambie viongozi wa serikali ambao wako wana mamlaka waone haya. Watu wengi, takwimu zinaonyesha kila chaguzi watu wanapungua sana kushiriki chaguzi hizi. Watu wanapungua ni kwa sababu ya ujinga, niuite ujinga unaofanyika na watu wenye akili. Kuna miaka dunia itakuja kutushangaa. Watu wenye akili hawatakiwi. Hata siku moja dunia ya wajinga haiwezi kuongoza na wajinga na mkafanikiwa. Ndio maana kwenye nchi yetu unakutana na viongozi wanafikiria ushuru wa mboga za majani na mama aliyeweka genge ndio zikaweke mafuta kwenye mavieti ya viongozi na mawaziri. Ni vitu ambavyo ni vya kijinga sana. Tumekosa ubunifu, tumekosa kuwa na viongozi ambao wanaweza wakatuona tukaona mbali. Kwa nini nasema vijana wanapaswa kuendelea kupambana? Unapoliona giza nene ujue kuna karibia kukucha. Twendeni tukapige kura. Tulinyang'anywa, tumenyang'anywa katika mazingira ambayo ni kwa muda mrefu tumekuwa tunaporwa haki yetu kama vijana ya kushiriki siasa pamoja na kuchagua na kuchaguliwa kwa muda mrefu sana. Lakini sasa hivi tunaenda kushiriki huku tukiwa tumejiandaa. Sisi vijana kwa sehemu kubwa ni watu ambao ni majeruhi wakubwa sana. Tumekosa ajira pamoja na kumaliza vyuo vikuu, tumekosa vitu vingi sana, hatuna cha kupoteza. Twendeni tukapige kura, tutaanzia hapo. Tutaanzia hapo ikiwezekana na kudai haki zetu zote ambazo tumekuwa tunaziacha kwa sababu ya ukondoo au kuona inawezekana wenzetu wanafikiria kitu kuhusu mbele. Tunaenda kwenye uchaguzi huu, lakini let's say tunawaonya. Na kwenye uchaguzi kuna mambo mengi. Kuna watu huwa wanapewa voting ballot, zile karatasi za kupigia kura mitaani. Tuwaonye tu wasitusababishe tutende dhambi. Sisi vijana ni wahanga wakubwa. Kama watafanya hivyo, basi ni vizuri wakaongeza ukubwa wa magereza, kwa sababu tutaenda wengi tukiwa tunatetea hizi haki. Ni bora kupambana kuliko kupiga magoti ukiwa umenyang'anywa haki yako. Kwa mimi niseme vijana kwa moyo, twendeni tukapige kura, tutalinda kura, tutadai matokeo, tutatangaziwa matokeo. Nafikiri kikubwa kiwe hicho. Vijana waamke, waamke. Farasi anapokuwa anataka kufa mateke yake yana nguvu sana. Unaweza kufikiri anataka kunyanyuka, kumbe ndo anaishia. Kwa hiyo hatutakiwi kuogopa zaidi ya kuogopa uoga wenyewe. Hebu vijana tujitokeze kugombea, tujitokeze kupiga kura, tujitokeze kulinda kura, tujitokeze kusikiliza na kupokea matokeo yatakayokuwa yanatangazwa. Hizi tabia za vijana kupiga kura alafu mnaacha msikilize matokeo imesababisha kwa sehemu kubwa tuwe tuna watu wadumavu wa akili ndio wanaotuongoza kwenye jamii zetu, na ni moja ya mkwamo tulioupata mpaka sasa hivi. Nafikiri kikubwa tukagombee, tukashiriki kila shughuli yoyote ya kuhakikisha tunalijenga taifa letu. Vijana ni nguvu ya sasa kulijenga taifa letu. Tuungane pamoja.